Kuna majira mawili mbele ya mwanadamu. Yaani kuna majira ya kucheka, alafu kuna majira ya kulia. Kwa hiyo kila binadamu ambaye yuko duniani ana majira mawili mbele yake. Amina. Kwenye kiroho chako pia ndio majira ambayo tunasema ni hatari kuathirika. Pindi unapoingia kwenye majira ambayo ni ya kulia, maana yake ni majira ambayo tayari unaweza ukaathirika. Wakati mwingine hata neno la Mungu usikilize. Wakati unaweza ukawa mwaminifu sana kusikiliza neno la Mungu, kuingia kanisani, lakini unapofika kwenye majira ya kulia, basi unajikuta mwanadamu yoyote alikuwa ni mwaminifu kweli kweli, anaingia kanisani, lakini baada ya hapo anabadilika. Amina. Unapoingia kwenye majira. Lakini mwingine pia anapoingia kwenye majira ambayo ni ya kucheka sana, anaweza pia akabadilika. Alikuwa ni mwaminifu kanisani, basi anaweza pia ukakuta amebadilika. Nini? Ameingia kwenye majira ambayo ni ya kucheka. Kwa wakati upo kwenye kulia, unakuta alikuwa amenyenyekea. Wakati upo kwenye kucheka, mwisho wa siku akabadilika. Nini ambacho tufahamu ni kwamba lazima tujue kila binadamu uliopo duniani kuna majira mawili. Kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kwamba imani yako hiyo uliyoishikilia, Mungu wako huyo uliyemshikilia, katika majira haya mawili usimtofautishe. Amina. Katika majira haya mawili yote usimame na Mungu. Katika majira haya mawili yote uende sawa na Mungu. Ndio maana wengine wakasema huwa kwa wakati mwingine kuna baadhi ya watu hawawezi kubarikiwa kulingana kwamba Mungu wakati mwingine anapiga mahesabu kwamba huyu nikimpa sana kulingana na tofauti na akili yake, yani akipata sana mwisho wa siku anaweza akabadilika. Mataifa huko nje wanatumiaga sana msemo pata fedha tuijue tabia yako, si ndio? Lakini unapopata fedha sio majira ya kulia, ni majira ya kucheka. Lakini unasema pata fedha tuijue tabia yako, si ndio? Pia usipate fedha tuijue tabia yako. Usione mtu anaiba nini, yuko kwenye majira ambayo ni mabaya, wakati huo mpaka kawaza kawazua, mwisho wa siku akaona bora niingie kwenye wizi. Huwezi ukaiba afu na mtaji. Huwezi ukaiba afu na, yani una mtaji wako na biashara yako na inaenda, huwezi ukaiba. Kwa mtu mpaka anakaa chini anaanza kupiga mahesabu ya wizi. Nini? Yuko kwenye majira ambayo ni magumu. Mwisho wa siku anaingia kwenye hiyo tabia. Na ukishaingia biashara inakuwa imeisha. Amezama mwisho wa siku. Amina. Hawezi kujiongeza tena wala kurudi kwenye kazi zake. Kwa ni kwamba hapa hapa tulipo kanisani kuna watu tofauti tofauti, si ndio? Lakini hapo hapo kuna majira tofauti tofauti pia. Kuna mwingine hapa hapa tulipo yupo kwenye majira ambayo tunasema ni ya kulia. Kuna mwingine hapa hapa tulipo yupo kwenye majira ambayo tunasema ni ya furaha. Wakati ndoa yako inapokuwa kwenye shida, kuna wengine wanafurahia kwenye ndoa yao. Wakati ndoa yako inaingia kwenye matatizo, kuna wengine wanachekelea kwenye ndoa yao. Nini? Ni majira ambayo uko unapitia. Sasa tunataka tufahamu haya majira na madhara yake. Haleluya. Tunaweza tukafahamu haya majira na madhara yake. Wakati mwenzako anafurahia kufunga ndoa au anafurahia kuoa, lakini kuna mwingine wakati huo yuko ndani ya ndoa, yuko kwenye kipindi cha majira anasema ya kulia. Wakati mwingine anasema nioe kesho, kuna mwingine ambaye analia, yuko kwenye majira ya kulia. Na haya majira ukiwa umeokoka alafu hujayafahamu, ni majira ambayo huwa yanashusha hata kiroho. Kwa namna nyingine, kwa upande wengine wanaita majaribu. Amina, kwamba kipindi cha majaribu, kwa majaribu anasema ni mtaji. Lakini haya majira yote yana faida zake. Haya majira yote yana nafasi zake. Haya majira yote yana fursa zake. Haijalishi yawe ni ya kulia au yawe ya kucheka. Cha msingi ni attention ya mwanadamu kwamba lazima ufahamu kwamba mbele yangu kuna majira mawili. Kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia. Haleluya. Kwa tutaangalia majira aina moja moja. Tuanze kwenye majira ya kucheka. Maana yake ni kipindi ambacho unakuwa kwenye furaha. Amina. Ni kipindi ambacho yani wewe mwenyewe unakuwa ni uko unachekelea, unafurahia. Ni majira ambayo ni ya kucheka. Yawezekana ukawa kanisani au ukawa kwenye biashara yako. Kuna majira ambayo ni ya kucheka, kazi yako ikaenda vizuri, tunasema ni majira ya kucheka. Lakini kuna majira ambayo sasa yatakuja mengine. Kwa tuna ndio maana asilimia kubwa kuna wanaocheka saizi miaka yote, yani wanacheka. Yani miaka yote wao wamebarikiwa tu. Hawa watu wamelia kwa muda mrefu. Amina. Sasa ukiwa kwenye kipindi cha kulia pia kuna attention yake lazima iwepo, kwamba majira ambayo yanakuwa ni ya kulia, ukiona majira Ya kucheka yatakuwa ni ya muda mfupi. Amina. Kuna watu ambao wanalia kwa muda mrefu sana, au mwingine amezaliwa kwenye maisha labda magumu, mwingine amezaliwa labda kwenye familia ngumu sana. Katika kusoma kwake au katika kutembea kwake amelia kwa miaka kadhaa. Huyu mtu atakapofika huku mbele kwenye majira ambayo tunasema ni ya kucheka, utamkuta anacheka kwa muda mrefu sana. Amina. Yaani hata kuwa mtu tena wa kulia, ila kitakachokuwa kinafanya atazidi kumtukuza Mungu na kumkumbuka Mungu kwa kule alikopitia, na kwa namna nyingine hatodharau watu wengine. Haya majira yanapomkuta mtu ambaye tayari ni mchanga katika ulimwengu wa kiroho, alafu yupo katika kanisani, ndio majira ambayo watu wanashawishika mpaka kuingia kwenye waganga. Haleluya. Ndio majira ambayo mtu hawezi kusikia lolote akiwa kwenye majira ya kulia. Lakini mtu anapokuwa kwenye majira ya kucheka, ni majira ambayo anaweza akafanya vitu wakati mwingine akajisahau pia. Yanapofika majira ambayo ni ya kulia, anaweza akakumbuka, kumbe nilipokuwa kwenye majira ya kucheka nilifeli sehemu fulani, ilitakiwa niwekeze hivi, nilifeli sehemu fulani, ilitakiwa nifanye hivi. Nini? Kwa sababu alipita kwenye majira ambayo ni ya kucheka, kazi yake iko vizuri, kazi yake inaenda, anapata fedha. Baada ya kuona anapata pesa, akajisahau kabisa kwamba huku mbele kuna majira ambayo ni ya kulia. Baada ya kujisahau kwamba kuna majira ambayo ni ya kulia, kinachokuja kufanyika anapoingia kwenye majira ambayo ni ya kulia, yale majira yanakuwa ni ya kumfundisha na kumwelekeza kwamba ungekuwa kipindi kile ungefahamu haya mapema, maana yake ungefanya 1, 2, 3. Amina. Kwa hiyo majira yote ambayo yako mbele yako yote yana faida, yawe ya kulia au ya kutokulia, yawe ya kicheko ama ya huzuni, yote yana faida. Lakini faida yake ni kwamba kila majira yanakuja kwa mafundisho. Umetoka kwenye kulia, baadaye unaingia kwenye starehe. Sasa kinachokuja kufanyika ni kwamba baada ya hapo utafahamu jinsi ya kwamba niende vipi, nifanye vipi, niwekeze vipi. Sasa.